Leo ni Jumanne tarehe 8 ya mwezi wa pili 2022. Karibu sana kwenye kurasa za magazeti mtazamaji wetu. Hii ni Mandai TV na tutasoma pamoja vichwa vya habari ambavyo vimepewa kipaumbele kwenye magazeti ya Tanzania leo. Jina langu ni Billy Daima, utakuwa nami kwenye kurasa za magazeti. Nami bila kupoteza wakati nianze kulisoma gazeti la Mwananchi. Ukurasa wake wa mbele linaandika waziri acharuka bei vifaa kupanda. Ni vifaa vya ujenzi, vyakula, vinywaji. Aonya wauzaji akisema ni hujumu uchumi, aagiza bei halisi ndiyo zitumike. Habari hiyo utaipata ukurasa ule wa pili wa gazeti hili la Mwananchi. Samia aacha sindano 6 ziarani Mara. Ni Rais Samia Suluhu Hassan alipokuwa kule Mara ameacha sindano 6. Ni zipi hizo? Kwenye gazeti hili ukurasa ule wa pili utapata habari hiyo kwa undani zaidi. Sabaya adai kuporwa mali na TAKUKURU. Ni aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya adai TAKUKURU kumpora mali zake. Ukurasa ule wa tatu wa gazeti hili utapata habari hiyo. Maofisa polisi wanaodaiwa kuua kortini. Habari hiyo nayo pia utaipata ukurasa ule wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Fursa tele kwa wanawake ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa 23 gazeti hili. Aliyefungwa enzi za Nyerere na akasamehewa na Samia. Hakikisha kwamba upitwi na nakala ya gazeti hili ili uendelee kuzipata habari hizo. Nikiliacha gazeti Mwananchi na likamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lenyewe linaandika askari hatukushuhudia akipanga kufanya ugaidi. Ni ile kesi inayomuandama na kumkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kesi ya Mbowe. Askari wasema hatukushuhudia akipanga kufanya ugaidi. Lakini polisi wa Mtwara kortini tena leo. Habari hiyo nayo utaipata ukurasa ule wa tatu wa gazeti hili la Mwananchi. Ipo habari inasema Wasira, Samia anatosha 2025, aagiza rais aagiza ukaguzi wa ndani kuhamishwa. Ukurasa ule wa pili utapata habari hiyo pia. Niacha habari hiyo nasoma habari nyingine ambayo inapatikana ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Nipashe. Kijana adaiwa kuua kaka yake kwa kisu. Ipo habari inasema sheria mpya utakatishaji wa fedha yapendekezwa. Ukurasa wa 5 habari hiyo utaipata. Lakini Kiswahili rasmi kutumika vikao AU ni habari ambazo zimeandikwa kwenye gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini habari picha ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan wakati akizungumza na wananchi kwenye shughuli ile ya uzinduzi. Lakini pia nikiliacha gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii nalikamata gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Lenyewe linaandika serikali ya charuka na yaonya wazalishaji ni wa vifaa vya ujenzi, vinywaji baridi kutokana na kuadimika kupanda bei ni badala ya matokeo ya tathmini, yasema inasababisha maumivu kwa wananchi. Habari hiyo utaipata ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Rais Samia, neema kwa walimu yaje. Habari hiyo nayo pia utaipata ukurasa ule wa 4. Askofu Jimbo Katoliki Singida akemea mauaji. Ni kutokana na mauaji ambayo yanaendelea hapa nchini. Lakini pia viongozi wa Afrika walalamikia wimbi la mapinduzi barani, ukurasa ule wa 18. Habari hiyo utaipata kwa undani zaidi. Kicheko kwa wawekezaji waitwa kununua hati fungani. Habari hiyo nayo pia utaipata kwenye gazeti hili la Majira. Samia ataka wakaguzi wa ndani kudhibitiwa. Ataka wakaguzi wa ndani kudhibiti mchwa. Mchwa gani yao? Ni ukurasa wa 3 utapata habari hiyo. Kiliacha gazeti la Majira na likamata gazeti la Uhuru ukweli daima likiandika ni Samia urais 2025, Wasira asema Rais Samia ageukia TAKUKURU. Hatua 6 kudhibiti upandaji bei bidhaa, lakini naibu waziri Masanja akoleza moto wa utalii. Ipo habari pia nasema mipango ya kukuza ajira nchini. Hii hapa ukurasa wa 4 utaikuta habari hiyo. Dkt. Mwinyi atoa maagizo matatu siku ya sheria, na TMA yatoa tahadhari kimbunga Batsira. Ni katika gazeti hili la Uhuru. Hakikisha kwamba unapata nakala yako uendelee kuzipata habari hizo. Nikiliacha gazeti la Uhuru na likamata gazeti la Jamvi la Habari lenyewe likiandika michezo michafu Ngorongoro. Habari hiyo utaipata ukurasa ule wa 24. Rais Samia aandika historia Bunda, lakini walimu chapeni kazi, mazuri yanakuja, ni Rais Samia asema. Ukurasa wa 5 utapata habari hiyo. Habari picha ni picha hapa za wanyama katika hifadhi ile ya Ngorongoro. Nikiliacha gazeti hili la Jamvi la Habari na likamata gazeti la Jamhuri lenyewe likiandika polisi kudhibitiwa, sheria yaondolewa mamlaka ya kumkamata tena aliyefutiwa kesi, lakini DPP azuiwa kufungua kesi hadi upelelezi ukamilike, masharti yalegezwa. Katika gazeti hili utapata habari hiyo ukurasa ule wa pili. Lakini RC Hapi aongezewa makali, mwekezaji anyimwa hati kwa miaka 25 kisa kukataa kutoa rushwa kwa maofisa wa PSRC. Lakini tusijadili uspika bali wa mwelekeo wa bunge. Katika gazeti hili ipo habari pia inasema zuio la picha maeneo haya si haki. Ni habari ambayo inapatikana katika gazeti hili la Jamhuri. Harakati lazima ziendelee, kauli yake ya Zitto Zuberi Kabwe. Nikiliacha gazeti hilo na likamata gazeti la Tanzania Leo lenyewe linaandika ufujaji wa fedha waibua Samia, awapa maagizo wakurugenzi wa ndani, aitaka TAKUKURU ifuatilie miradi. Lakini Wasira, Rais Samia anatosha urais 2025, neema inakuja kwa walimu. Lakini pia ipo habari inasema Zitto afunguka sakata la Mbowe. Katika gazeti hili la Tanzania Leo ipo habari pia inasema AAFP kongole rais kwa umakini. Nikiliacha gazeti hili la Tanzania Leo nalikamata gazeti la Zanzibar Leo, nalo linaandika Dkt. Mwinyi simameni misingi ya haki, asema penye usawa hakuna migogoro, lakini adhabu ya papo kwa papo itapunguza uzembe, ni kauli ya kwake waziri. Mbunge wa Gando kuipiga tafu Fidel Castro, watu 10 wafariki kwa kimbunga Madagascar. Majaliwa apongeza maandalizi ya sensa. Katika gazeti hili la Zanzibar Leo ipo habari pia nasema mgombewa walilia nishati ya umeme, lakini ahukumiwa kulipa shilingi 30,000 kwa kukiuka sheria za barabarani. Nikiliacha gazeti la Zanzibar Leo na soma kurasa zile ambazo andika habari za michezo na burudani, nami nalikamata gazeti la Mwana Spoti kata kiu yako ya kimichezo na burudani. Linaandika kisa ubingwa, mastaa 9 washtukiwa, Nabi awataja, aita kikao kizito fasta, lakini Simba kazi imeisha, ukipigwa umeisha. Lakini CR7 aibua gumzo Manchester United, he GSM kachomoa betri, Senegal ni raha kinoma. Katika gazeti hili utapata habari hizo. Nikiliacha gazeti la Mwanaspoti nalikamata gazeti la Sport Extra lenyewe likiandika aliyempa bao Chama arudishwa darasani, lakini GSM yajitoa udhamini ligi kuu bara, Yanga ya muhamisha nyumba Morrison ile aliyopangiwa na Simba, Mkude afanya balaa Simba, bosi ashusha presha Yanga, Pablo sasa ubingwa upo wazi. Ni katika gazeti hili la Sport Extra. Hakikisha kwamba unapata nakala ya gazeti hilo ili uendelee kuzipata habari hizo na kuzivuna kwa undani zaidi. Na leo ndivyo ninavyohitimisha kurasa za magazeti. Langu jina ni Billy Daima, Mr. Kibaoni.